Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ahibati fillah, zangu Waislamu, mwanzo ningependa kutoa wasia, na wasia wangu ni wasia ambaye kwamba wanazuoni wamesema ni wasia ya awwalin wal akhirin, wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, ni njia na ni jambo ambalo kwamba wameshikana nalo wale watu ambao kwamba walitutangulia, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno yake na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kuacha maneno ya wanazuoni watu wema waliotutangulia, inatuonyesha kwamba uchamungu ni tikiti peke yake ambayo kwamba itatuweka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sababu kubwa ambayo kwamba itatusafisha sisi tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya moja, ndugu zangu Waislamu, inatosha ujue ya kwamba uchamungu ni kitu ambacho kwamba itatuweka karibu na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sababu za kupata pepo ama ni sababu ya kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hii inatosha ndugu zangu Waislamu ujue uzito wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sababu ya kutuumba sisi ametuweka katika fitra ya kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ile hali ya kuishi katika ucha Mungu. Allah akasema waman yattaqillaha, na yeyote yule ambaye kwamba anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, matunda yake yaj'alahu makhraja, kifipi anampatia suluhu ya matatizo yake. Na sisi wote kila mmoja wetu ako na shida zake, na kumbe Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia sababu ya kuwa nje na kutoka katika ile shida, naye ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumpatia makhraja pindi unapokuwa na uzito katika maisha yako. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia suluhu pindi unapobanika katika maisha hapa duniani. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia suluhu ya kila ambacho kwamba unapitia. Kisha Allah anamalizia anasema wayarzukuhu, na anampa riziki yake min haithu la yahtasib, kwa njia ambayo kwamba hata kwa ametarajia, kwa njia ambayo kwamba haikuwa imekuja kwenye akili yake, lakini ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakuletea riziki kwa njia ambayo kwamba hauko unatarajia. Na hitimisha kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampa wasia kijana mmoja ambaye ni wasia kwa umma. Anasema nini? Ittaqillaha haithu ma kunt, umuogope Allah, umtambue Allah, umkumbuke Allah, umche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi sayyi'ata hasana, na pindi unapoteleza ukajipata ya kwamba umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu sifa ya mwanadamu ni kuteleza, ukawa ni mwenye kufuatilisha na kutenda kila ambacho kwamba ni jema, na makusudio yake ni unapoteleza kitu ambayo kwamba ni nzuri, ni jema ambayo kwamba unafanya ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba tauba, na kikubwa zaidi wa khaliqin nasa bi khulqin hasana, na waamiliane na watu kwa tabia njema. Tabia njema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika yeye hakutumwa isipokuwa ni kukamilisha tabia njema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wasia wangu tumjenge Allah subhanahu wa ta'ala na tuamiliane na watu bila kuangalia kabila, rangi, sehemu anakotoka, hata kama si Muislamu, tuamiliane na wao kwa tabia nzuri, kwani watu ambao kwamba wametutangulia walikuwa wanaamiliana na wenzao kwa tabia nzuri. Ile tabia nzuri ikawa ni ulinganizi na kuweka watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ayajalana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaykum wal afwa.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.